Polisi eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga wanamsaka kwa udi na uvumba mwanaume aliyetoroka baada ya kudaiwa kuwanajisi mabinti zake wawili na kuwatia mimba. Kisa hiki kilitokea wikendi baada ya mama ya mabinti hao kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Sagana akitaka mumewe kutiwa mbaroni.
Wakazi wa kijiji cha Kathaka wenye ghadhabu eneo la Ndia, Kirinyaga Mashariki, wakiandamana kulalamikia kuchelewa kwa polisi kumtia mbaroni na kumwadhibu mwanaume anayedaiwa kuwatia mimba mabinti zake wawili. Mwanaume huyo anayetambuliwa kama mzee wa kanisa ameenda mafichoni. Inadaiwa mwanaume huyo alianza kwa kumnajisi na kumtia mimba bintiye kifungua mimba mwenye umri wa miaka 16. Msichana huyo sasa ana mtoto wa miezi 7.
Nilipatiwa ripoti na mwalimu nikunje shule, ako na mimba ya miezi 6. Nikakaa nake mpaka mwezi wa 4 tarehe 21 akapata mtoto.
Tulipofanya uchunguzi tuliona kama babake alifanya hiyo kitendo.
Kadhia hiyo ingesalia siri hadi pale binti wa pili mwenye umri wa miaka 14 pia alimfahamisha shangazie kwamba ana mimba.
Anasema ni baba yake alimsika. Nilienda kwa chief akaniambia niende polisi, na nikaenda polisi. Sasa tukapatia P3.
Polisi wamethibitisha kwamba mabinti wote wawili wamefikishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sagana na kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu. Inasemekana mshukiwa alitoroka pindi tu aligundua kwamba mkewe alikuwa amepiga ripoti kwa polisi.
Ni hatia kubwa sana. Mtu anafungwa miaka 20 na kwenda juu. Hiyo ndio sheria ya Kenya.
Tutafuatilia hii kesi mpaka conclusion. Hatuiachilii hapa.
Uchunguzi unaendelea huku polisi wakimsaka mshukiwa ambaye anadaiwa kutorokea Embu. Rose Wangui, NTV.